Kwa majina naitwa Saidi King'eng'ena, mwenyekiti wa TAMPRO mkoa wa Dodoma. Na TAMPRO mkoa wa Dodoma huwa tunakuwa na activity mbalimbali za jamii na vijana wa vyuo na vijana wa shule za sekondari. Kwa hiyo tuliandaa sasa hivi shughuli moja ya vijana waliomaliza form 6. Lengo la hiyo program ya vijana waliomaliza form 6 kwanza ni kuwaambia, kutoa maelekezo na kutoa elimu ya namna nzuri ya kuchagua kozi za kusoma, lakini pili kuangalia namna nzuri ya kuweza kuomba mikopo kwa wale ambao wanahitaji kupata mikopo. Umeona? Lakini mbili, tunafundisha namna ya kuweza kujisimamia kama wanafunzi, kujua malengo yanayowapeleka kwenye vyuo na kuweza kutimiza malengo yao kwa utulivu. Umeona? Kwa hiyo tukasema at least tuweze kupata nafasi ya kutoa mwongozo kwa vijana wetu waliomaliza form 6 ili wanapokwenda kujiunga na vyuo vikuu wawe na baadhi ya basic information za namna ya maisha ya vyuoni yalivyo. Lakini pia tulipata nafasi ya kufundisha kidogo maadili, umeona, kwenye jamii zetu ili kuona kwamba watakwenda kule, kwa sababu tofauti kubwa ya vyuo vikuu na shule zao za sekondari, kuna tofauti kubwa moja kwamba chuo kikuu mwanafunzi yuko huru sana, hamna mtu anayemuuliza umeingia darasani hukuingia, umeona, hakuna mtu anamwambia umevaaje. Lakini ulivyokuwa shule ya msingi asipoingia, au ulivyokuwa sekondari huko asipoingia darasani anachapwa kiboko, kachelewa anachapwa, kule hakuna. Kwa lazima wajue sasa kwamba wanakwenda kwenye mazingira ambayo yanahitaji asilimia karibu 90 ya kujisimamia. Kwa hiyo tukasema tuwape uzoefu wa namna gani watu ambao waliweza kujisimamia na wakaweza kufanya vizuri, na watu ambao wameshindwa kujisimamia hawakufanya vizuri, hatimaye wamefukuzwa vyuo, wengine wamemaliza wakiwa wajawazito, wameshindwa kuendelea na masomo, ni kwa sababu walishindwa kujisimamia. Kwa hiyo sisi kama TAMPRO tunafanya hii program kuwasaidia vijana kwanza kujenga uwezo wa kuweza kujisimamia, lakini kutoa elimu pia ya namna gani sasa wanaweza kuomba mikopo, wanaweza kuomba kozi ambazo wanadhani inawezekana akasoma kitu fulani lakini bado anapata shida, kozi gani anadhani inaweza kusaidia kwenye maisha yake ya kawaida akienda kuisoma. Kilichotupelekea kufanya hii program ni baada ya kuona kuna changamoto kubwa ya vijana. Ni kweli wengine wanakwenda wanaomba kozi, wengine wanaomba kimakosa, ni kwa sababu tu kashauriwa huku na marafiki zake, umeona, bila ya kujua ni kwa nini anaenda kusoma hii kozi. Sio kozi ambayo labda inawezekana alipenda, lakini kwa sababu alishauriwa na marafiki zake akaenda kusoma. Kwa tumegundua kuna changamoto kubwa ya vijana wengine wameishia katikati kwenye zile kozi wameshindwa, lakini wengine wamemaliza zile kozi, lakini amemaliza yuko uncomfortable, hana furaha na kozi aliyoisoma. Lakini kuna mwingine amemaliza lakini hakufanya vizuri pia kwa kozi aliyoisoma. Lakini tumeona watu wengine hawafiki mbali kwenye zile kozi. Mwingine wanafika sehemu wanaambia sasa umeshaomba kozi, ulikosea kuomba kozi. Yaani ni kweli mwenyewe anakiri kwamba alikosea kuomba kozi, anakuja tena anasubiri mwaka mzima kwanza upite ili aweze kwenda tena kwa dirisha la kwenda kuomba tena kwenye vyuo. Kwa hii ni changamoto pia inatusumbua. Kwa hiyo changamoto ni kubwa ya vijana wetu, ya ndio maana tunaona kuna haja sana ya kukaa nao chini. Sasa hivi vijana wengi wanataka kusoma kozi kwa kufuata mikumbo ya watu, bila kwa sababu hizo kozi wakati mwingine pia zinahitaji hata kuangalia familia pia zilivyo. Umeona, naangalia uwezo wa familia pia, uwezo wako wewe binafsi pia, kwamba ni kitu gani ambao kozi gani ambao unadhani ukiweza kutulia kusoma unaweza kufanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Salimu Ayubu Mkilindi, ni mtumishi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Nimehudhuria semina hii iliyoandaliwa na TAMPRO kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita wakiwa wanajiandaa kwenda kujiunga na vyuo mbalimbali. Hivyo basi semina hii imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha kuhusiana na masuala ya maadili watakapokuwa mavyuoni, lakini vile vile kuhusiana na jinsi gani na matumizi, jinsi gani ya kuweza kutumia fedha zao watakapokuwa mavyuoni, lakini vile vile ni kwamba kuwakumbusha kwamba kunapokwenda mavyuoni huko ndiko wanakokwenda kuandaa professional zao ambazo watakuja kuzitumikia au kuja kuziishi baada ya kutoka vyuoni. Kwa hiyo wakifika vyuoni wajitambue na wajielewe na wajue ni nini wanavyopaswa kuvifanya vyuoni, ili wasije baada ya kutoka vyuoni na kuja kuzitumikia zile professional zao wakaja kuzitumikia hali ya kuwa hawana maadili au vile vile tabia ambazo wamezibeba vyuoni zikaja kuwaletea katika jamii kuwa ni kitu ambacho hakiendani na maadili. Mfano, tumepata Kiongozi akizungumzia kuhusiana na maadili mpaka akagusia masuala ya rushwa, lakini vile vile tumepata kiongozi amezungumzia masuala ya uadilifu pamoja na uzalendo. Kwa hiyo vile vile kwamba wanapokwenda mavyuoni wakumbuke maadili ya kiongozi, uongozi ni nini, uzalendo ni nini, lakini vile vile tabia ni zipi, umeona, na kijana bora ni yupi, mwenye tabia gani. Tumepata viongozi wamezungumza mada mbalimbali kama hizo, ili ziweze kuwapelekea wao watakapokuwa mavyuoni basi waishi wakiwa hali ya kuwa wako salama, lakini vile vile kwa sababu vyuoni ndiko wanakotengeneza professional zao, basi professional zao zikawa ni zile ambazo ni bora, hata wakija katika jamii baada ya kutoka vyuoni wao ni viongozi ambao au ni watu ambao wenye professional zilizokuwa bora, wenye maadili na wenye uongozi uliotukuka.
Ninaitwa Yahya Abubakar Kivuma, ni mkurugenzi wa elimu na dawa BAKWATA mkoa wa Dodoma. Leo alhamdulillah tupo katika semina elekezi ya vijana waliomaliza form 6, semina ambayo ina maudhui nyingi, lakini katika upande wangu mimi nilikuwa nikizungumzia kuhusiana na maadili mema kwa vijana, maadili mema kwa vijana. Na nini maana ya maadili? Maadili maana yake ni mwenendo unaokubalika katika jamii husika, ndio maadili mema. Kwa sababu maadili yako sampuli mbili, kuna maadili mabovu na maadili mema. Tunachohamasisha ni kwamba vijana haswa wasomi wajipambe na maadili yaliyokuwa mema, sio mradi maadili. Lakini maana nyingine ya maadili ni njia anayopita mtu kuelekea wema, ni njia anayopita mtu kuelekea wema. Tunawahamasisha vijana wasomi wajipambe na maadili mema, kwa sababu katika wasomi ndio tunapata madaktari, katika wasomi tunapata viongozi wa nchi, katika wasomi tunampata mpaka rais wa nchi. Kwa hivyo ikiwa watashindwa kujiandaa kujipamba na maadili yaliyokuwa mema, tutakuwa na viongozi ovyo. Na kijana kukosa maadili katika jamii, jamii hiyo ni mbovu. Kijana kuwa na maadili mema katika jamii, kijana huyo ndio anakuwa nguzo katika jamii. Kinyume chake, kijana akikosa maadili ni bora ya bomu ambalo limefukiwa ardhini katika jamii hiyo likisubiriwa kulipuka, kwa sababu likishalipuka habari imekwisha. Lakini kijana mbovu wa maadili, uwepo wake ni mchafuko wa jamii hiyo. Tuwe na maadili mema, haswa vijana.
Kwa jina anaitwa Ramadhani Mohamed Mbaga. Lengo kubwa ni kuweza kuwapa mwanga wasifikie mahali ambapo wanaenda kuomba chuo, basi akajikuta kwamba akaomba chuo kwenye kozi ambayo haikuwa sahihi. Kwa hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa alichoniwezesha, basi nimeweza kufikisha mada hiyo kwa ajili ya namna gani unaweza ukachagua kozi na namna gani unaweza ukafanya ili uweze ku apply kwa ajili ya kozi mbalimbali vyuo vyote kwa ujumla Tanzania ama nje ya Tanzania. Changamoto hiyo ipo kubwa, hususan uelewa wa achague kitu gani. Wengi wao wanajikuta kwamba anaenda kuchagua kozi ambayo baadaye inakuja kumsumbua, analazimika aiache ama asome hivyo, lakini anakuwa hayuko comfortable nayo. Sasa hili ni muhimu kidogo waweze kutambua kwamba kwenye uchaguzi wa kozi gani ya kuchagua anapaswa awe makini na atambue kwamba anahitaji kusoma nini kinachoendana na masomo aliyosoma katika level ya advance au katika diploma au katika certificate.
Kwa majina naitwa Amina Yakubu, ni mhitimu wa kidato cha sita kutoka shule ya sekondari Dodoma. Katika hii semina nimejifunza mengi. Nimejifunza jinsi ya ku-apply mikopo, nimejifunza maisha ya chuo, pia nimejifunza kusoma kwa malengo. Nimejifunza pia kupanga ratiba vizuri, jinsi ya kujisomea chuoni na nidhamu pia. Kupata mwanga wa kuchagua kozi nzuri nitakayoenda kuisoma Kwa vile nimeelekezwa jinsi ya kuweza kusoma guidebook ya TCU na guidebook za vyuo mbalimbali, hivyo basi nitaweza kuchagua kozi nzuri ya kusoma chuo. Na washauri wahudhurie semina mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa.
Mimi kwa majina naitwa Harun Hashim, ni mwanachuo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni mmoja kati ya waliopata bahati ama nafasi ya kuweza kuhudhuria semina hii. Semina ya leo imewalenga hasa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita ambao wanatarajiwa kujiunga na vyuo mbalimbali sambamba na wale waliohitimu ngazi nyingine za kielimu kama certificate na diploma ambazo pia na wao wanatarajiwa kuendelea na masomo katika ngazi zinazofuata. Semina hizi ni bora, ni muhimu sana. Ni semina ambazo zinawajenga wanafunzi kama Waislamu kwanza kutambua nafasi yao kama Waislamu, kwa nini wanatakiwa wasome. Lakini ni semina ambazo zinafanya ukumbusho ambao tunaweza kusema ni ukumbusho endelevu. Maisha ya chuo yana changamoto. Kwa hiyo vijana wanaenda kusoma wakiwa wanajua kabisa kwamba lengo la kwanza wanatakiwa wasome kwa ajili ya maslahi ya Uislamu, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wanazitambua nafasi zao katika kusoma. Tatu, wanapata mwanga wa kitaaluma kwamba nisome nini, kwa nafasi gani, kwa muda gani na kwa ufaulu gani niliokuwa nao. Ni mwongozo ambao ni mwongozo muhimu sana, ni mwongozo ambao ni adhimu sana na adimu, kwa maana kwamba ile elimu sasa inapata mgawanyiko wa watu, na mwisho wa siku jamii ya Kiislamu na jamii za Kitanzania kwa ujumla watajikuta wamepata mgawanyiko wa wataalamu tofauti tofauti, na kuhakikisha kwamba wana strengthen nafasi mbalimbali za watu, na pengine matatizo ya kijamii yanapata watu sahihi wa kuyatatua, ikiwa ni watu waadilifu waliozipata elimu kwa mlengo na msimamo wa Kiislamu.